Zenu Tanzania. So I think at first sikutaka kucomment kuhusu statement za Nchimbi ambazo katoa leo, lakini leo nilivyoamka nimekutana na message nyingi sana za Watanzania wakinitahadharisha kwamba dada Mange, usiamini ambacho anakiongea Nchimbi. Sasa hivi kuna project ndani ya CCM ya kukinusuru chama, kwamba wanajaribu kufanya whatever, yani kwamba kuna watu ndani ya CCM wanajaribu kuinusuru CCM kwa sababu wanaona chuki ambayo sasa hivi ipo kwa Watanzania juu ya CCM. So wanaona labda kama vile maneno ambayo kaja kuongea Nchimbi ni ya kuwalegeza wananchi, kuwahadaa wananchi ili CCM iweze kujisafisha or something like that, lakini hawana any real intention za kuleta haki kwenye nchi au kubadilisha chochote kwenye nchi. So mimi nataka niongee na Nchimbi kwa niaba ya Watanzania. Nchimbi, kama ni kweli uko kwenye project ya kujaribu kuinusuru CCM, mi naomba nikwambie, sidhani kama kuna kitu sasa hivi kinaweza kuinusuru CCM. Kuna tofauti kubwa kati ya kuiba uchaguzi ambao CCM mmekuwa mkifanya miaka yote. Kuna tofauti kubwa kati ya kuiba uchaguzi na kuua watu na kuua maelfu ya wananchi then kuiba uchaguzi. Sidhani kama kuna Mtanzania atakuja kuisamehe CCM kwa mauaji ya Oktoba 29. Sidhani kama yupo Mtanzania atakuja kuisamehe CCM, atakuja kusahau kitu ambacho kilifanywa na chama cha CCM. Yaani haijalishi mtajaribu vipi kujisafisha nyinyi, lakini mwisho wa siku ni CCM ilikuwa madarakani na CCM ndio ikatoa oda kwa vyombo vya usalama vije kuua wananchi wanaodai haki. And not only that, mpaka sasa hivi bado mmeficha miili ya watu. Watu hawajazika. Watu wamezika viatu na nguo. Wamama wamezika viatu na nguo. Hakuna hata ile remorse kutoka kwa chama cha CCM. Hata remorse hakuna. Ndio kwanza mnazidi kutonesha vidonda vya Watanzania. Sasa hivi mmezuia mikutano ya hadhara CCM. Na sasa hivi mko njiani kwenda kuzuia Watanzania hata kuchangia chama kilichobaki wanachokiamini. Sasa hivi mnawapa Watanzania kesi za ugaidi left and right. Yaani mmekuwa kama wanyama iko chama. So ambacho I'm trying to say kwako Nchimbi, ambacho najaribu kukwambia Nchimbi, kama kweli uko kwenye project ya kukinusuru chama, achana nayo. Tunaomba uingie kwenye project ya kuinusuru Tanzania. Nchi nzima tuingie kwenye project ya kuinusuru Tanzania. CCM is a lost cause. Hakuna CCM tena, hakuna Mtanzania anaweza tena kuiangalia CCM the same way kabla ya Oktoba 29. Sababu mmetuonesha what you are capable of. You don't, yani mko tayari kutuua sisi ili muweze kukaa madarakani, ili muweze kufanya ufisadi. That's all. Kinachofanya mnang'ania madaraka ni pesa tu, ni kufanya ufisadi. So Nchimbi, tunakuomba Tanzania, ingia kwenye project ya kuinusuru Tanzania. Na naposema hivyo simaanishi toka CCM, sijui ujiuzulu kama watu wengine wanavyosema kwamba ajiuzulu sijui ahamie chama gani. Hapana, kaa hapo hapo CCM. Ukikaa hapo you have power ya kuisaidia nchi than ukitoka hapo na kwenda upande wa pili. So hapo hapo ulipo, lakini mbadilisha mindset, hakuna tena CCM.
Sasa hivi tuende kwenye project ya kuinusuru nchi regardless, hata kama tunaamini, regardless ya kuamini kwamba sijui nani atakuja kushinda, kama hii nchi itapata haki. It doesn't matter nani atashinda. What matters ni kwamba nchi itapata amani, nchi itatulia, kila Mtanzania atakuwa na amani kwenye roho yake. That's all that matters. Sisi wanaharakati, we don't care nani yuko madarakani. All we care about ni haki na accountability. So nchi Watanzania tunachokidai sasa hivi, tunataka, hatutaki maneno, empty words. Tunataka accountability. Tunataka walioua Oktoba 29 wawe held accountable. Tunataka Tundu Lissu aachi. Habari zenu wa Tanzania. Hii video ni ya muhimu sana. So naomba muichukulie seriously. Okay? Kuna kitu kaongea leo Heche kuhusu plan ya Samia Suluhu kuzuia michango ya Watanzania kwa Chadema. Anataka kuweka zuio kwa Watanzania kuwachangia Chadema, although hakuna sheria ambayo inaruhusu. Yaani anaenda kuvunja katiba kama ili zuio la Chadema kufanya mikutano. Kwa hiyo anataka kwenda kuwazuia Watanzania kuchangia Chadema. Sasa kaanza hii project kwa kuwatuma Chauma. Ndio hii juzi mmeona Chauma nao wametoka nao wanataka kuchangiwa. Chauma wanajua hakuna Mtanzania hata mmoja wa kuwapa hata shilingi 10. They know that. Lakini Samia kawatuma waje na wao kuomba mchango ili atakapoweka lile zuio la vyama kuchangiwa ionekane yani kama vile kalenga tu vyama vyote. Hapana, anawalenga Chadema. Issue ni kwamba hataki Watanzania muwape hela Chadema. Wamewanyima ruzuku, sasa hawataki na nyinyi muwape michango. Je, ni kwa nini wanafanya hivi? Sababu kuu ni moja tu, maridhiano ya kihuni yafanyike. Wanataka Chadema wakose hata senti moja, sababu wakishakosa michango yetu, wakishakosa pesa, then Chadema wanakuwa vulnerable kupokea rushwa ya CCM ili wakafanye maridhiano. Yaani hapo kinachotafutwa ni maridhiano kwa njia yoyote ile. Kama nilivyowaambieni, Samia anataka maridhiano na Chadema kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo sasa hivi anahakikisha anawapelekea njaa ili wakiwapa hela wakubali kwenda kwenye maridhiano, kufanya naye maridhiano. This is the whole issue. Watanzania, tusikubali Samia na CCM watunyanyase kwa kiasi hiki mpaka kuchangia. Wanatuingilia kwenye mpaka kwenye kuchangia. Hii ni project msani Samia peke yake, hapana. Kikwete ndio mastermind wa huu ushenzi wote ambao anaufanya Samia. Kikwete ndio mastermind. And why? Kikwete ana hope mtoto wake aje, yule kibushuti wake yule Ridhiwani aje kuwa rais wa Tanzania. Yaani hajatosheka na mauaji ambao wameyafanya, ufisadi.